Habari mpenzi mtazamaji wa TZW TV, karibu kwenye habari. Kamati Kuu Maalumu ya Chama cha Mapinduzi CCM chini ya uenyekiti wa Rais Samia Suluhu Hassan iliyokutana jana Jumapili Septemba 1, 2024, pamoja na mambo mengine imewavua madaraka viongozi wake wawili akiwemo wa Jumuiya ya Wanawake UWT. Chama hicho kimemuondoa mwenyekiti wa UWT mkoa wa Lindi Palina Ninje pamoja na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Bagamoyo Abdul Zahoro. Uamuzi huo umetangazwa na katibu wa Itikadi, Uenezi, Mafunzo wa CCM Amos Makalla wakati akizungumza na waandishi wa habari akitoa mrejesho wa yaliyozungumzwa kwenye kikao cha kamati kilichokutana hapo jana. Hii ni TZW TV, endelea kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Mimi ni Eric Everest.
Lakini la pili, kamati kuu imewavua nafasi za uongozi viongozi wawili wa Chama cha Mapinduzi, mmoja wa jumuiya na mwingine ni wa Chama cha Mapinduzi, waliovuliwa nyadhifa zao kutokana na kukiuka misingi na maadili ya uongozi ni Palina Ninje, alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Lindi. Kwa hiyo Palina Ninje amevuliwa uongozi wa uwenyekiti wa mkoa wa Lindi UWT. Mwingine aliyevuliwa uongozi ni Abdul Rashid Zahoro, huyu ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo huyu naye amevuliwa uongozi wa uwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Bagamoyo.